Ulale pema, taifa lako litaenzi ulionifanyia.
Mama Kanisa anasadiki na kufundisha kuhusu ufufuko wa wafu na uzima wa ulimwengu ujao. Maana ya Kikristo ya kifo imefunuliwa katika mwanga wa fumbo la Pasaka la kifo na ufufuko wa Kristo Yesu, ambaye ndani mwake mna tumaini mmoja. Mkristo anayekufa katika Kristo Yesu huacha mwili ili kwenda kukaa pamoja na Bwana. Kwa maana hii, kwa Mkristo siku ya kifo huanzisha mwishoni mwa maisha yake ya kisakramenti utimilifu wa kuzaliwa kwake upya kulikoanzishwa na sakramenti ya ubatizo kwa kufanana kamili na sura ya Mwana, kulikotolewa kwa mpako wa Roho Mtakatifu na ushirika katika karamu ya ufalme wa mbinguni uliotangulizwa katika fumbo la Ekaristi Takatifu, hata kama ana lazima bado ya kutakaswa zaidi ili kuvikwa vazi la arusi. Ni katika muktadha huu Mama Kanisa Jimbo Kuu la Dar es Salaam tarehe 28 Julai 2020 amemsindikiza mtoto wake Rais mstaafu wa awamu ya tatu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa mpaka mwisho wa safari yake ili kumweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Kanisa linamtolea Mwenyezi Mungu katika Kristo Yesu mtoto wa neema yake, na katika tumaini linaikabidhi ardhi mbegu ya mwili utakaofufuliwa katika utukufu. Katika wosia wake, Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mzee Benjamin William Mkapa, Mkristo Mkatoliki aliyekuwa anaishi katika parokia Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Upanga, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, alisema siku atakapofariki dunia apelekwe parokiani Upanga, mahali ambako alikuwa anashiriki maisha na utume wa kanisa, ili aweze kuombewa na kuagwa kwa ibada ya misa takatifu. Katika maisha yake kama kiongozi mkuu wa nchi, lakini zaidi kama mwamini mlei, Mzee Benjamin William Mkapa alishiriki ibada mbalimbali kwa unyenyekevu, uaminifu, imani na uchaji. Mzee Benjamin William Mkapa alijijengea utamaduni wa kuwahi kanisani ili kujiandaa kikamilifu kwa maadhimisho ya fumbo la Ekaristi Takatifu. Alikuwa ni mwanaparokia hodari na aliyeshiriki kamilifu hata katika jumuiya ndogondogo za Kikristo, na kwa njia hii akamshuhudia Mwenyezi Mungu kwa njia ya imani thabiti, maisha ya sala, shukurani na majitoleo mbalimbali. Sasa waamini wa parokia Upanga na Jimbo Kuu la Dar es Salaam katika ujumla wake wanamwomba Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo aweze sasa kumpokea mtumishi wake Mzee Benjamin William Mkapa na hatimaye kumstahilisha maisha na uzima wa milele. Mwenyezi Mungu awajalie Watanzania wote kupokea msiba huu kwa imani, matumaini na mapendo. Marehemu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa alikuwa daima ni mtu wa shukurani, kwani falsafa ya neno asante ni kuomba tena neema na baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha. Kunako mwaka 1991 aliadhimisha jubilei ya miaka 25 ya ndoa yake takatifu. Akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo kubwa. Mwaka 2005 alipong'atuka kutoka madarakani, akarudi tena parokiani Upanga kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya kuweza kuwaongoza Watanzania katika misingi ya ukweli na uwazi kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya Watanzania wengi. Kunako mwaka 2013 akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Injili ya uhai kwa kutimiza miaka 75 tangu kuzaliwa kwake. Ibada ya misa takatifu ikaadhimishwa na Kardinali Polycarp Pengo, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam nchini Tanzania. Tarehe 28 Julai 2020 imekuwa ni zamu ya watu wa Mungu Jimbo Kuu la Dar es Salaam kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Mzee Benjamin William Mkapa. Askofu Mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ameongoza ibada ya misa takatifu kwa ajili ya kumwombea na kumwaga Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Kadiri ya mapokeo ya Mama Kanisa, ibada ya buriani kwa marehemu ni kumkabidhi kwake kwa Mwenyezi Mungu kwa njia ya kanisa, kwa kuamini kwamba wanaoishi kwa ajili ya Kristo na kwa sasa wameungana na Kristo na kwamba siku moja wataenda wote na kuwa pamoja na Kristo Yesu. Ibada ya buriani imeongozwa na Askofu Mkuu mstaafu Josafati Louis Lebulu wa Jimbo Kuu la Arusha. Huyo ni kati ya viongozi wa Kanisa Katoliki nchini Tanzania waliofanya naye kazi kwa karibu zaidi wakati akiwa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.
Umeninyenyekesha Mungu wangu, umeniadabisha mimi.
Nimekuwa mpole Mungu wangu, nimekuwa mnyonge. Kila nikikumbuka Mungu wangu hatima ya maisha yangu, kizingiti ni kifo Mungu wangu, hapo nimeshindwa. Kosa lile kubwa walotenda wale Adamu na Eva mle bustanini, wakala tunda la mti ule uliokatazwa. Wewe Mungu uliwaambia pale mtakapokula hakika mtakufa. Majivuno na kiburi ndicho kimezaa kifo.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi katika mahubiri yake amewatafakarisha watu wa Mungu nchini Tanzania kuhusu fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu. Kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, mwamini anafanywa huru toka dhambi na kuzaliwa upya kama mtoto wa Mungu, na hivyo kuwa ni kiungo cha Kristo Yesu na kuingizwa kanisani anakofanywa kuwa ni mshiriki wa utume wake wa kikuhani, kinabii na kifalme. Kwa njia ya sakramenti ya ubatizo waamini wanakuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Waamini wanafarijika na kukumbushwa kwamba kifo si hatima ya maisha ya binadamu, bali ufufuko na maisha ya uzima wa milele. Hii ni sehemu ya fumbo la imani ambalo limefunuliwa kwao kwa njia ya Kristo Yesu. Waamini wanafundishwa na Kristo kuwa kweli ni watu wa shukurani kwa kusema, na kushukuru Baba wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 11 mstari wa 25 hadi wa 26. Watu wenye hekima na akili wanaotajwa katika maandiko matakatifu ni wasomi na wajanja wa ulimwengu mambo leo. Lakini hekima na ujuzi wa kweli wasaidia waamini kuunganishwa kwenye ufunuo wa Mungu. Mama Kanisa anatafakari kuhusu fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu kwa kuamini kwamba Rais mstaafu Benjamin William Mkapa atafufuka pamoja na wateule wa Mungu katika uzima wa milele. Hii ni imani katika ufunuo wa Mwenyezi Mungu ambaye ni tumaini, faraja na kimbilio la mwanadamu. Kumbe kuna haja kwa waamini kujikita katika toba na uongofu wa ndani kwa majonzi na kujiaminisha mbele ya Mwenyezi Mungu kwa furaha na yale yote wanayoyabeba katika maisha yao ya kila siku. Kristo Yesu anawaalika waja wake akisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi wa 30. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, msiba wa rais mstaafu Benjamin William Mkapa ni jambo na mzigo mzito sana kwa Watanzania na watu wote wenye mapenzi mema, lakini Watanzania wasiubebe peke yao, bali pamoja na Kristo Yesu aliyeshinda dhambi na mauti. Huyo ndiye mtakatifu wa Mungu. Kristo Yesu anawaalika waja wake kujitwika nira yake, kwani mzigo wake ni mwepesi kuchukua, na wajitahidi kujifunza kutoka kwake, kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Hata katika maisha na majonzi haya makubwa, Watanzania wakimbilie na kujiaminisha kwa Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu, ili aweze kuwa ni faraja na kitulizo chao, imani na matumaini yao thabiti. Mwenyezi Mungu kwa